Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dakika chache zilizopita wameweza kumtangaza kocha Zlatko Krmpotic kuwa ni kocha mpya ambaye atainoa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu unaokuja wa mwaka 2020 2021, na atatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuanguka saini katika mkataba ambao unatajwa kuwa ni wa miaka miwili katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya uteuzi huu, maneno yamekuwa mengi, wasifu wa kocha Krmpotic ukiwa unatambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakitoa data zingine ni za ukweli, lakini wengine wakitoa ambazo sio za ukweli. Na mimi niko hapa kama kawaida kukupatia zile data na statistics na wasifu wa kocha huyu Zlatko Krmpotic ambaye ni mzaliwa wa Serbia, lakini amekulia katika nchi ya Yugoslavia na amecheza kombe la dunia mwaka 1982 na ni moja kati ya makocha ambao wamewahi kushinda mataji kadhaa katika bara la Afrika akiwa kama meneja wa timu mbalimbali ikiwemo klabu za soka za TP Mazembe ambao alikuwa ni kocha msaidizi katika klabu hiyo, lakini Polokwane City ya pale nchini Afrika Kusini ndo klabu yake ya mwisho kuweza kuitumikia mwaka 2019, lakini pia aliwahi kutumika katika vilabu vingine kama Zesco United, Royal Eagles, lakini pia vilabu vingine. Sasa tutizame kwa ndani wasifu wake, anaitwa nani, jina kamili, amezaliwa wapi, ana umri gani, alafu pia management career, amemanage vilabu vingapi mpaka hivi sasa katika career yake ya kuwa meneja wa mpira wa miguu. Ukitizama kwa mujibu wa mtandao wa transfermarkt.com, personal details ama wasifu binafsi, anaitwa jina lake ni Zlatko Krmpotic ambaye amezaliwa Agosti 7 mwaka 1958 na sehemu ambayo amezaliwa ni inaitwa Belgrade katika nchi ya Yugoslavia, lakini akiwa ni mraia ama na uraia wa nchi ya Serbia, Montenegro, lakini umri wake mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ukipiga mahesabu Agosti 7 mwaka 1958 mpaka hivi sasa ni mwaka 2020. Kwa hiyo ana umri unaokadiriwa kuwa miaka 62 na average terms as a coach, hajawahi kumaliza mwaka katika klabu yoyote ambayo amewahi kuimanage. Lakini pia katika leseni ambazo yuko nazo, ana leseni kutoka UEFA Pro License, yani shirikisho la mpira pale barani Ulaya, ndio leseni yake ambayo anayo, na mfumo ambao anapenda sana kuutumia ni 442 na 66, yani midfielder wawili namba 6, ndio ambao mfumo amezoea sana kuutumia Zlatko Krmpotic ambaye ndo kocha mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huo ndo wasifu mfupi kabisa wa kocha Zlatko Krmpotic. Sasa tutizame management career yake, ameanza kufundisha lini katika vilabu mbalimbali, mafanikio gani ambayo amewahi kuyapata kama kocha na jinsi gani ambavyo anaweza kuja kufit katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kalikonji Food Production ni watengenezaji na wasambazaji wa biriani lile la Ijumaa Karim, na hawa wako katika maeneo yote ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ukitoa oda yako basi utaletewa biriani popote pale ambapo unapatikana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Fanya sasa kupress oda yako au wafuate Instagram kwa jina la Kalikonji Food Production pamoja na Facebook. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0682 400 022. Yes, tutizame sasa career yake kama meneja, na klabu ya mwisho ambayo imetoka kumtimua kazi ni Polokwane City ya pale nchini Afrika Kusini, ambao alipata kazi Julai 18 mwaka 2019 na aliweza kufutwa kazi Novemba 8 mwaka 2019, na hiyo ni baada ya kufanya vibaya akiweza kupoteza michezo mitano mfululizo, na mechi aliyoiongoza Polokwane City ilikuwa michezo 14 pekee, na katika michezo hiyo 14 alipoteza michezo mitano, yani alipokea kipigo mara tano mfululizo na Polokwane wakamfungia virago. Lakini pia alishawahi kumanage ama APR ama APR ya pale nchini Rwanda, na hiyo ilikuwa ni Februari mwaka 2019 kabla ya kutimuliwa kazi Julai 17 mwaka huo 2019. Lakini pia aliwahi kuimanage Royal Eagles ya pale nchini Afrika Kusini. Sambamba na hayo pia pale nchini Botswana aliwahi kuwa meneja wa Jwaneng FC ambaye alipata kazi hiyo Januari 15, 2018, lakini alifutwa kazi Julai 23, 2018. Lakini kabla ya kwenda hapo Botswana alikuwa Zesco United ya pale nchini Zambia, ambayo msimu wa 2016-17 Mei 1 ndio aliweza kupata kazi hiyo, lakini alifukuzwa kazi Oktoba 13 mwaka huo 2017. Lakini pia OFK Bodyguard aliwahi kuwa meneja pale na ilikuwa ni Machi 17 mwaka 2014, lakini alifutwa kazi Juni 30 mwaka huo 2014. Lakini pia aliweza kuwa meneja wa Kairat ambayo walimchukua Agosti 1, 2001 na baadaye Disemba 11, 2002 waliweza kumfuta kazi. Lakini pia Paniliakos waliweza kumchukua kama maneja, lakini pia aliweza kufutwa kazi Februari 8 mwaka 2001. Hiyo ndo career fupi ya kocha huyu Zlatko Krmpotic ambaye ni kocha mpya sasa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama overall average yake ya kuwa katika vilabu tofauti ambavyo amewahi kuvifundisha, overall yake ni 0.48, yani ukizidisha hajawahi kudumu kwenye klabu kwa zaidi ya miezi 8 kutokana na overall yake ambayo imekalkuletiwa na hawa jamaa wa transfermarket.com. Hana muda sana, hakuna klabu ambayo amewahi kukaa zaidi ya miaka, yani tuseme mwaka mmoja na nusu katika bara la Afrika kwenye vilabu hivyo ambavyo nimeweza kukutajia kama ambavyo amewahi kuvifundisha bara la Afrika, ukianzia Polokwane, Zesco United, Royal Eagles, lakini pia vilabu vingi pale nchini Botswana akipata vilabu viwili, lakini pia baadaye alikuja kuwa maneja wa Zesco United mara baada ya kutokea pale nchini Botswana. Lakini ukiachana na story hiyo ya vilabu ambavyo amewahi kuvifundisha, tutizame sasa ni vitu gani ambavyo amewahi kuviachieve ama amewahi kushinda kama maneja wa vilabu hivi ambavyo amewahi kuviongoza na kama tayari ambavyo nimekwisha kuweza kukutajia. Bwana Zlatko Krmpotic katika vitu ambavyo amewahi kuvishinda ama career ambayo inaweza kumtambulisha, kwanza alicheza UEFA ya Under 21 katika mashindano hayo ambayo yalifanyika mwaka 1978, bila kusahau alicheza kombe la dunia mwaka 1982. Lakini honors and titles, yani mataji binafsi ambayo ameweza kuyashinda Bwana Zlatko Krmpotic ni kuwa best coach of Democratic Republic of Congo Championship mwaka 2016-17, lakini pia aliwahi kuwa best coach of Zambian Super League mwaka 2017-18, lakini pia alikuwa best coach of Botswana Premier League na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Sambamba na hivyo alikuwa best coach of Africa mwaka 2017 18, na data hizi zote zinapatikana katika mtandao wa transfermarket.com. Ukitizama hizi referral links ambazo nimeweza kuzipata katika mtandao huo maarufu kabisa wa kutaja wasifu wa wachezaji pamoja na makocha mbalimbali katika bara la Afrika. Kwa hiyo hizi ndo honors and titles ambazo amewahi kuzishinda Bwana Zlatko Krmpotic, kocha mpya huyu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na anakaribishwa sana katika klabu ya Yanga. Tunamkaribisha sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara katika nchi ya Tanzania aweze kuja kuendeleza pale ambapo Luc Eymael aliweza kumalizia ama aliweza kupashindwa katika msimu uliopita, lakini hajaiacha club kwenye sehemu mbaya, kwani aliacha katika nafasi ya pili japo haikufanikiwa kutoa taji lolote katika misimu mitatu iliyopita. Na Zlatko atakuwa na mlima mrefu wa kuvunja huo mwiko wa misimu mitatu bila taji, na itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa Zlatko, lakini akifanikiwa atakuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wameingia katika historia ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na tayari kikosi kimeshasajiliwa nyota wengi kabisa ambao tayari tumeshuhudia katika kikosi cha Yanga. Kocha msaidizi Juma Mwambusi tayari amekwisha kuteuliwa na Katika siku zilizopita akiwa mazoezini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo atapata mwongozo na sehemu ya kuanzia kutoka kwa kocha wake msaidizi Juma Mwambusi ambaye tayari yuko mazoezini hivi tunavyozungumza. Nipe comment yako kuhusiana na wasifu na mataji ambayo ameshinda bwana Zlatko Krmpotic, kocha mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unahisi atakuwa kocha sahihi wa kuinoa klabu ya soka ya Yanga na kuifikisha Yanga kwenye klabu ambayo itatoa mataji katika msimu unaokuja?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.